Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.
Chuo cha Alexandria kilipata sifa chini ya Panteno mnamo mwaka 200 baada ya Kristo. Panteno aliacha uongozi wa chuo akawa missionary huko bara la Hindi. Aliyemfuata alikuwa Clement wa Alexandria, aliyefaulu sana kuvuta wapagani wenye elimu kumpokea Kristo. Mwanafunzi wake mashuhuri alikuwa Origen, ambaye baadaye akapewa uongozi wa chuo hicho. Alifanya kazi hiyo kwa muda wa miaka 25. Origen alikuwa mtaalamu wa pekee. Ndiye mtu wa kwanza kutumia njia za kisayansi katika kuchunguza fasiri za Biblia. Pamoja na makarani wake akaandika maneno yote ya Kiebrania ya Biblia pamoja na fasiri zake katika nguzo sita kwenye ngozi kubwa. Njia hiyo ilisaidia kuona mara moja makosa au udhaifu katika fasiri hizo. Aliwafundisha vijana wengi kutumia akili yao katika kutafakari imani, kwani akili ni kipawa cha Mungu. Kwa njia hiyo, chuo cha Alexandria kimekuwa mwanzo wa elimu ya juu katika Ukristo. Mpaka leo ni kawaida kwamba mtumishi wa kanisa awe na elimu. Wachungaji, makasisi na watawa wanasomeshwa katika vyuo mbalimbali hadi ngazi ya chuo kikuu. Ukristo umekuwa imani ya wasomi. Asili ya jambo hilo ni katika juhudi za Wakristo wa Misri. Baadaye huko huko Alexandria ulitokea uzushi mkuu wa historia yote ya kanisa. Uzushi huo uliletwa na kasisi Ario. Ario alikanusha uungu wa Yesu. Mafundisho yake yalienea kote mashariki na kuungwa mkono na watawala kwa nguvu za dola. Lakini ni kanisa la Misri lililompinga kwa uimara wa pekee bila kujali dhuluma. Kati ya wote alijitokeza Atanasi wa Alexandria anayeitwa mkuu. Patriarki wa kanisa Katoliki la madhehebu ya Misri kati ya mitaguso mikuu miwili ya kwanza. Nisea wa kwanza na Konstantinopol wa kwanza. Maisha yote ya Atanasi yalihusika na juhudi kubwa za kanisa kwa ajili ya kufafanua na kutetea imani sahihi juu ya Yesu na juu ya utatu, hata kaitwa mapema nguzo ya kanisa. Yaani Gregory wa Nazianzo, pamoja na kupatwa na vurugu nyingi maishani, hasa kufukuzwa mara tano kutoka mji wake. Atanasi aliandika sana hotuba na barua, lakini pia vitabu juu ya imani, historia, ufafanuzi wa Biblia pamoja na maisha ya kiroho. Kitabu chake maarufu kimojawapo kinahusu umwilisho wa neno. Humo aliandika kuwa neno wa Mungu alifanyika mtu ili sisi tuweze kufanywa Mungu. Lakini kitabu ambacho kilienea na kuathiri zaidi maisha ya kanisa labda ni maisha ya Antoni, ambacho kilieneza umonaki haraka mashariki na vile vile magharibi. Tangu mwanzo wa kanisa kulikuwa na Wakristo walioshika maisha ya useja na pengine walianzisha jumuiya. Kufuatana na mifano ya Yesu Kristo na Bikira Maria, Agano Jipya linatoa habari za wanaume na wanawake waliojinyima ndoa kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kama vile mabinti wanne wa Filipo, waliokuwa mabikira na manabii. Hasa Mtume Paulo aliwahimiza Wakristo wote wanaweza wafanya hivyo kama alivyofanya mwenyewe kwa kufuata shauri la Bwana. Tazama kitabu cha kwanza cha Wakorinto sura ya 7, mstari wa 25 mpaka 34. Mababu wa kanisa kuanzia karne ya kwanza waliandika juu ya wanaume waseja wanaozunguka zunguka ili kuhubiri, na juu ya mabikira ambao utakatifu wao unaonesha Ukristo ulivyo bora kuliko ulimwengu wa anasa unaoliudhi kanisa. Watawa ni Wakristo waliamua kuishi kwa njia ya kipekee. Mara nyingi tumezoea kuwaona katika kanisa Katoliki, lakini wako vile vile kati ya Waanglikana na Walutheri, ingawa si wengi. Ulaya wako hata masista wa Moravian na Wabaptisti. Mtawa amepokea katika maisha yake ushauri wa Mtume Paulo ambaye hakuoa. Nawaambia wale wasiooa bado heri wakae kama nilivyo. Kitabu cha kwanza cha Wakorinto sura ya 7 mstari wa 8. Yesu mwenyewe aliwahi kueleza ya kwamba watakuwapo wale watakaochagua maisha pekee bila familia na uzazi kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Mathayo 19 mstari wa 22. Kwa ujumla watawa ni kundi muhimu linalosaidia sana kazi ya kiroho katika Ukristo. Wako huru kuliko wengine kujitolea katika huduma za kanisa, kwani hawalazimiki kufikiria maendeleo ya watoto wao. Watawa wanaweza kuishi peke yao, lakini mara nyingi wanajiunga na shirika au jumuiya na kuweka nadhiri za useja mtakatifu, ufukara na utiifu. Asili ya jumuiya hizo iko Misri. Katika karne ya tatu mateso yalizidi chini ya serikali ya Waroma wapagani. Wakristo wengine walijificha jangwani wakiogopa kulazimishwa kutoa sadaka kwa sanamu. Wengine waliona jinsi familia zao zilivyouawa katika dhuluma za kidini. Wengineo karibu walitamauka, walipona Wakristo wengine wakikana imani kwa kuogopa mateso. Kumbe wengine hawakuona raha tena katika maisha ya kawaida, wakajitenga na dunia. Wakaenda kuishi porini maisha ya kufunga na kusali. Watawa hao waliitwa kwa jina la Kiyunani wa monaki, yani monos ikiwa na maana ya moja. Monakos ikiwa na maana anayekaa peke yake. Walikaa jangwani katika maeneo yaliyokuwa mbali na miji na vitovu vya utawala wa Kiroma. Lakini waliheshimiwa sana na wananchi wa kawaida. Walitumia muda mwingi wakisali na kusoma Biblia. Watu wakazoea kuwaendea kuomba ushauri wao katika mambo ya kiroho au maisha kwa ujumla, kuombewa katika magonjwa na kadhalika. Wengine walizoea kupokea zawadi za wanavijiji wakaelekea maisha kuombaomba. Wamonaki wa kwanza walikaa kila mmoja peke yake bila kushirikiana. Antoni wa Misri alikuwa mojawapo, naye akaona umuhimu wa kuweka utaratibu fulani kati ya wamonaki wenzake. Mwanafunzi wake Pakomi aliendeleza mkazo wake. Akawaunganisha wamonaki mahali pamoja, akawapa utaratibu wa kazi na sala. Katika utaratibu huo kila monaki pia masista katika mashirika yao hutoa ahadi au nadhiri tatu. Ya kwanza ni useja mtakatifu, yani atachagua maisha bila ndoa. Badala yake kujiunga na shirika la wenzake kama familia ya kiroho. Ya pili ni ufukara, yani ataacha mali yake ya binafsi na hatatafuta tena utajiri wa kidunia. Ya tatu ni utii, yani atamtii mkuu wa shirika hilo aliyechaguliwa kati yao, yani huitwa aba au abati, na kutii taratibu za ushirika wake. Utaratibu huo wa umonaki ulienea haraka sana. Watawa wakaanza kukaa na kufanya kazi pamoja ili kujipatia mahitaji yao wenyewe. Baadaye vituo vya wamonaki vilikuwa vitovu vya elimu ambapo sehemu ya wamonaki walisoma, Kuandika au kunakili vitabu, kuanzisha shule na kadhalika. Kuanzishwa kwa Jesuit. Kulikuwa na ombi la Kaisari kabla ya mwito wa vita vya msalaba wa Papa Urban. Ombi lilihusu uungwaji mkono wa Kaisari dhidi ya maangamizo ya vita vya Udi na machipuzi ya Mjahidin ya karne ya 20. Papa Urban wa pili aliwapokea mabalozi wa Byzantine katika Italia ya leo, akasikia ombi la Kaisari. Inaonekana aliona nafasi ya kuelekeza mashariki makabila wadogo wa Ulaya, ambao walizoea kuvuruga amani ya Ulaya kwa mapigano ya mfululizo na vita ndogo ndogo, wakiharibu mali ya watu wengi wa Kristo. Kwenye sinodi ya Clermont mbele ya maaskofu na mabati wa Ufaransa, alitangaza ombi la msaada kutoka Byzantine na kuhimiza makabila kupokea wito huo na kuwasaidia Wakristo wenzao wa mashariki badala ya kuharibu mali ya watu wa nyumbani. Hotuba ya Papa ikapokelewa na sinodi na umati mkubwa wa wasikilizaji, walioanza kuita kwa sauti moja, Mungu anaitaka, yani Deus lo vult. Makabila kadhaa walipiga magoti mbele ya Papa, wakiomba baraka kwa mipango yao ya kuitikia wito wake. Wengine walizisikia habari hizi baadaye. Na makabila mengi ya Ufaransa waliamua kujiunga na mradi wa kwenda mashariki kuwasaidia Wakristo wa huko na kisha kuwaondoa Waislamu katika nchi zilizowahi kuwa nchi za Kikristo. Wahubiri walizunguka Ulaya kutangaza mpango huo. Ni wahubiri hao waliosambaza ujumbe wa kwamba shabaha ya vita ni Jerusalem. Ingawa si Kaisari Alexios wala Papa Urban aliyewahi kutumia jina hili wala kujua mpango wa wapiganaji hawa wa kiroho. Wakati ambako watu wengi hawakujua kusoma na kuandika wala hawakuwahi kuona ramani ya jina la Yerusalem. Lilijulikana kote hata kama wasikilizaji wengine hawakuelewa tofauti kati ya mahali pa kidunia na Yerusalem ya mbinguni, ambayo iliyokuwa inahubiriwa pia kanisani. Mwito wa Papa ulizileta hisia za utaifa wa Kikristo katika mzio mmoja wa kimaamuzi, ambapo mwaka 1096 vilikusanyika vikundi vya watu wa kawaida walioongozwa na wahubiri waliotaka kwenda mashariki kwa hiari yao. Ingawa si wanajeshi. Umati huo waliomba na kutisha miji walimopita wapewe chakula na misaada kwa sababu wengi hawakuwa na kitu wenyewe. Katika miji ya Ujerumani ya Magharibi na Kusini, walianza kushambulia Waislamu na Wayahudi walioishi huko, na kisha kuwaua wengi, na mbinyo ulisambaa hadi kuta za Mongolia na kusambaa Ulaya yote. Baada ya vita kuisha, kanisa lilikuwa kwenye mapito magumu. Mwaka 1534, Ignace Loyola ambaye alikuwa mjeshi na kisha akaamua kuacha jeshi, alifuata kwa juhudi zote maisha ya kiroho na kutunga mazoezi ya kiroho ili kuongoza watu wamfuate Yesu Kristo. Alikusanya vijana sita wakaweka nadhiri za ufukara, useja mtakatifu na utiifu. Halafu ile ya kumtii daima Papa na kulinda maslahi ya Katoliki. Pole pole kanisa likafikia uamuzi wa kuwakubalia mashirika ya kilimwengu, ambayo waamini wanawekwa wakfu wawe chumvi, mwanga na chachu kati ya watu. Hivyo wanajitahidi kuwa na moyo wa kujikana na bidii ya kitume kama watawa. Lakini pia utaalamu wa kisasa na urahisi wa kupenya mazingira yoyote kama walei. Ignace wa Loyola akaasisi shirika la Wajesuit. Kanisa Katoliki duniani lipo imara kufuatia uimara wa shirika lake la kijasusi la Jesuit, ambalo kwa tafasiri halisi ni idara ya ulinzi na usalama ya kanisa Katoliki duniani. Mataifa mengi duniani yanaendesha mifumo yao ya taasisi na idara za ulinzi kwa kuakisi mfumo wa Jesuit. Hii inasimama mpaka nchini Tanzania. Shirika hilo kwa kiwango kikubwa ndilo linaloamua dunia itawaliweje. Mfumo wa ukusanyaji wa taarifa nzuri na mbaya wa majasusi wa Jesuit ndio mbegu na uimara wa kanisa Katoliki duniani.
Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Yeriko Nyerere kupitia kitabu chake cha Ujasusi wa Kidola na Kiuchumi. Mimi naitwa Ananias Edgar.
Udereva wa mjini umekuwa na tabu sana siku hizi. Tatizo ni moja. Je, ushawahi kujiuliza ni wapi utajifunza gari kwa ufasaha wa hali ya juu kabisa? Usiwaze sana. Ni Essence Driving School ndiyo jibu pekee. Tuna walimu wa kutosha, mahiri kabisa, watakao kufundisha darasani na hata barabarani. Pia tutakupa ushauri juu ya matumizi ya gari aina zote. Darasa liko wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili, na pia tuna muda maalum kwa ajili ya wafanyakazi. Bei zetu ni nafuu na rafiki kwa ajili ya watu wote. Ada zetu ni kuanzia shilingi 150,000 hadi 230,000, lakini vile vile una uwezo wa kulipa kwa awamu. Tunapatikana Dar es Salaam, Goba Mnadani, NIT Mabibo na Tegeta kwa Ndevu. Goba Mnadani tupigie simu namba 0786413244. Mabibo NIT tupigie 0743156408 na Tegeta kwa Ndevu tupigie 0676060228. Instagram na Facebook tunapatikana kama Essence Driving School. Wote mnakaribishwa.